Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika update za kimichezo. Hii ni Choice Sport TV, kituo bora cha kupata update zote za kimichezo katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Subscribe, like, share, comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Leo tunakusogezea katika dawati letu la kimichezo, wako presenter Jini kwa hapa kukupa habari zote zilizojiri ndani ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni Luis Jose Miquissone, nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kuwagomea Simba kuondoka kwa mkopo. Klabu ya Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili inahitaji kufanya maboresho kwa kufanya maingizo mapya ya nyota wapya wa kigeni watakaokuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Ili maingizo hayo yafanyike, ni lazima waachane na baadhi ya nyota wao wa kigeni, kwani kikanuni tayari wametosha. Sheria za ligi kuu zinaitaka klabu moja kuwa na wachezaji 12 pekee wa kigeni. Nyota ambao walitakiwa kupunguzwa ni pamoja na Luis Miquissone ambaye hajawa na makali tangu alipojiunga na Simba akitokea Al Ahly ya Misri. Kikosi hicho Simba ilipanga kumtoa kwa mkopo ili akaimarishe kiwango chake, lakini nyota huyo amegoma kuondoka Simba kwa mkopo. Luis amewaambia mabosi wake kuwa anataka kuendelea kusalia kikosini hapo na huenda akarejesha kiwango chake kama awali. Luis Miquissone, usajili ambao ulikuwa na mbwembwe sana katika dirisha lililopita, na sasa imekuwa ni stori nyingine baada ya kushindwa kuonesha makali yake toka Simba wa msajili, wakiamini kwamba anaweza kawa ni mchezaji mwenye mafanikio tena ndani ya Simba, mchezaji anaweza kuleta maendeleo makubwa ndani ya Simba Sports Club, lakini imekuwa ndivyo isivyo. Mwisho wa siku anahitaji kumwacha kwa mkopo na mchezaji pia amegoma, na ndiye mchezaji anayevuta mpunga mrefu sana, mchezaji aliyekusanya pesa za Mo Dewji aliyeamua kuvunja mkataba wake dhidi ya Al Ahly baada ya kumshawishi nyota huyo Luis Miquissone na kuvunja mkataba na vigogo wa Misri, kisha kutoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo amejikuta kwenye wakati mgumu tena wakitaka kumtoa kwa mkopo, lakini Jose Luis Miquissone amewaambia kwa sasa hayuko tayari kutoka Simba, anaendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba ili aweze kurejesha makali yake. Anaamini kuwepo Simba anaweza akazinduka upya. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu ubora wa Luis Jose Miquissone ndani ya Simba Sports Club?